Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Yes, kama unavyoona, unataka miwani?
Okay. Niambie.
Yes, kama unavyoona Benjamin Mkapa mambo yameiva sana. Huyo ni mwananchi ambaye amejitokeza leo kwenye Pacome Day kwa ajili ya kuipa hamasa timu yake zaidi. Mambo vipi?
Fresh.
Shwari kabisa.
Shwari.
Majina ni nani?
Naitwa Suleiman Mohamed.
Wewe unatokea kipande kipi?
Mimi kipande changu nachotokea ni Mbagala Kongowe, ila makazi yangu ni hapa hapa katika harakati zangu za utafutaji riziki niko hapa, na maarufu wananifahamu kama kwa jina Fiston Kalala Mayele.
Kwa nini Fiston Kalala Mayele tena?
Ilikuwa kwa sababu ilikuwa ile nilipenda msemo ule ambao katika 2-1 ile comeback ya kibaba iliyofanya Fiston Kalala Mayele, ile aliyewapa panga ndiye amekufa kwa panga. Sisahau kutaja jina Fiston Kalala Mayele, alichokifanya msimu uliopita ndicho anakifanya sasa hivi. Beno Kakolanya anamjua, Aishi Salum Manula anamjua, Tetema na Vibration, Stadium kijani na njano ndo na shamili. Kwa hiyo ndo nikapewa jina la Mayele ile. Na
Umekalili hadi maneno.
yote na ndio.
Sasa Fiston Kalala Mayele sasa hivi yupo lakini ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Na ndio.
Ulisikia juzi juzi kati hapa tetesi ambazo zinaendelea kuhusu yeye.
Naam. Sasa hii nilisikia.
Wewe umezipokeaje?
Kiukweli mimi zimeniumiza kwa sababu Mayele tulikuwa ni mchezaji wetu ambaye tumefanya naye kazi na muda mrefu, na pia tulipata performance yake, alitufanyia vizuri katika kuweza kusonga katika mashindano ambayo aliweza kuendelea, na tumemwaga kwa amani, hatujamweka na nini. Ile ni kutokana na lingano kutoka timu zilizokopo kule. Hata chama tuchukue mfano upande wa mpinzani alienda nje, lakini unaona alichokifanya tofauti kutokana na kule persuasion yetu sisi kule wako juu. Kwa hiyo ndio maana umeona kata kwa kufanya kwake vizuri, basi kapelekea zana mbaya za kwamba sisi tumemfanyia kitu fulani labda ya Ulaya rejea, sio hivyo. Sisi tumemwaga kwa amani na tuna na anapozania yeye tofauti kabisa.
Ukipata nafasi ya kukutana naye labda kuongea naye, wewe unaweza kumwambia nini? Kwa sababu wewe unaonekana ni kipenzi sana cha Fiston Kalala Mayele.
Sahihi. Na naweza nikamwambia, nikamhamasisha kwamba kwa kupitia tena juzi pale nilienda JSM pale kupeleka nani Salamanda, waga anapiga piga sana jezi, jamaa yangu anatumaga tumaga huyu hapa, na nilikutana na kina Aziz Ki na nani, ila sikupata ile fursa na msemaji wetu. Unaona kama mathalani Fei Toto, unaona uondokaji aliondoka, msemo aliongea ule haupendezi mbele, sio vizuri, kwa sababu sisi tumekaa naye tangu hapa, alikuwa hana hata jina la nani, lakini kaja kupatia jina Yanga. Lakini baada ya kutoka hapo umeona maneno aliyokuwa anaongea. Kwa hiyo mimi Mayele nikipata kama wasaa kuweza kuonana naye, anambia kikweli alichokifanya sio kizuri, na sisi bado tuko kama ni mchezaji wetu ambaye hata kunipenda nyuma ambaye tulikuwa sisi kama anataka kurudi kutokana na kule kukwama kutokukalishwa benchi ni tutaka tumpokee tumchukue kwa amani tena aendelee kufanya kazi hapa katika.
Wewe unatamani siku moja kumuona hata pia akirejea Yanga.
Naam, natamani japo aliongea maneno yale, lakini imeniumiza, ila ni mchezaji ambaye alikuwa ni tishio katika nani yetu. Na maana hata kuna kipindi akataka kuondoka, baadhi ya mashabiki wa Simba walifurahia. Kuna baadhi sehemu hapo jirani zangu hapo wamefungua tawi hapo baada ya Mayele kuondoka, wako nyuma hapo Kibasila wamefungua tawi, wamefunga na bendera pale baada ya Mayele kuondoka na Nabi. Kwa hiyo
Kwa hiyo alafu kuna tetesi zinaendelea kwamba inawezekana akirudi anatua Msimbazi.
fresh kama ni hivyo, kwa sababu wapo waliondoka wakarudi wakarejea Msimbazi na ni Yanga ikaendelea vile vile. Nikutolee mfano kina Haruna nani, Haruna Niyonzima, kuna wachezaji so huyu mmoja, ni wengi sana waliweza kutoka na kurudia katika timu pinzani, lakini Yanga ilibaki pale pale jinsi ilivyo. Na Yanga unavyojua kama conference wana uwezo wa kuwachambua wachezaji na kuwachukua wachezaji waliokuwa wazuri. Ndio kama unavyoona sometimes Simba anatotea anachukulia juu kwa juu kutokana na nini. Kwa hiyo sisi hatuna mushkeli, ndio maana unaona alivyoondoka baada wamekuja mbadala, na naona Yanga inafanya vizuri kama kawaida.
Sawa. Ikitokea labda anakuja Msimbazi, ataweza kukabiliana na Yanga, Yanga ambayo ina mabeki visiki.
Atapata shida. Atapata shida.
Sawa. Leo mnacheza dhidi ya CR Belouizdad.
Ndio.
Unategemea itakuwa ni mechi aina gani na siku hii amepewa Pacome Zouzoua?
Nategemea mategemeo kwamba ni mazuri mno. Nategemea kwamba ni mazuri na biashara njema, japo ni mchezo ni mgumu, ambao ni mchezo wa kuamua matokeo kwa upande wetu sisi kama Young African, kwa sababu hii inahitajika tupate pointi 3, tuna 8, twende kule tukakomae na National Rally tuweze kupata pointi 1 9 ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo leo sisi tumejipanga na tunataka kupambana vilivyo vya kupambana tupate pointi 3 muhimu.
Unatabiri nini mechi ya leo mkiwa nyumbani?
Natabiri mazuri kwamba tunashinda 2-0.
2-0.
Naam.
Nadhani zitawatosha katika safari yenu ya kwenda robo finali.
Natutosha. Yani kama ikipatikana masa ila ilipendeza kama ndani ya dakika 45 za mwanzo tushinde goli 2-0. Tukiwa tumetoka pale hata ukijirudi tena tukirudia kipindi cha pili basi tukitafuta namna hata kama uwezekano upo kupata goli 5 basi itakuwa ni vizuri zaidi kutoka kupata advantage ya magoli. Inaweza kashangaa tukafika kule Africa point na ile advantage ya magoli ndio kafanyaje ikatubeba.
Sasa
Kwa hiyo hata kama uwezekano kwa kupiga 5 kama kawaida 5-5 zile basi ufanye.
nani na nani leo unawaona naenda kuzama wavuni kabisa leo nawafurahisha?
Yule mzee wako Call Mdasiri haya Pacome mwenyewe ambaye ni siku yake ya leo, alafu mwingine Aziz Ki.
Mudathir haya. Stefan Aziz.
Na nani nampa naye asilimia kadhaa kuweza kunini nani Clement Mzize.
Sasa nikushukuru sana bwana mwana Yanga.
Pamoja tupo pamoja.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.